Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana. Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu agizo lake lilikuwa kama ni eye opener. Tulifunguliwa macho kujua namna ambavyo wakulima wamedhulumiwa na vyama vyao vya msingi vya ushirika. Zoezi tulilolifanya limeweza kufungua siri nyingi sana, na kama jinsi ambavyo waziri wa kilimo ameweza kuonyesha pale kwamba hii ni syndicate. Ukiangalia wale vijana ambao ndio viongozi wa vyama hivi, hali zao ni duni sana. Unashangaa kwamba huyu mwenyekiti, huyu katibu anaweza kufanya wizi wa namna ile. Unapata picha kwamba ni kama vijana vile wanaotumwa kufanya huu wizi na kufanya dhuluma. Tumejaribu kwenda vijijini kwao kuangalia mali walizonazo. Ni watu wa kawaida kabisa, ni watu duni, wanaishi nyumba za duni, hawana mali zozote. Kwa hiyo nadhani kwa kikao hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekiita na makubaliano ambayo yamefikiwa pale kwamba lazima uangaliwe huu mtandao mzima kuanzia juu, kuanzia wizarani, kwenye maeneo yote ambayo yanasababisha hizi shirika za wakulima ziweze kufanya kazi, zote zimeoza kabisa. Na mimi na imani kwamba tukiziweka vizuri, hii mifumo ikabadilika, tunaweza tukasababisha wakulima wapate faida ya jasho lao kutokana na kilimo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli zoezi hili limefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tumeweza kuwapata watu wote ambao waliwaibia wakulima fedha zao, na sasa hivi wanazirejesha kwa sababu wengine walikuwa nazo kwenye majumba yao wakawa wanazirudisha. Tumekamata mali zao, tumekamata pikipiki, tumekamata magari yao, na sasa hivi wanazidi kuzirejesha. Juzi nimetoka Lindi, tulikuwa na milioni 360 na kitu, sasa hivi tuna milioni 375, na hili zoezi linaendelea kurudi, na hapa tuliposimama wanazirudisha hizo fedha. Wenzangu nimewaacha kule Lindi, wanaendelea na zoezi la kusanya fedha. Nafikiri kabla pengine hata kabla huu msimu wa korosho haujaisha, fedha zote zitakuwa zimerudi. Kiasi cha bilioni 1.2 zitakuwa zimerejeshwa na wakulima watarudishiwa haki yao ya jasho ambao wameitoa kwenye mashamba.
Kwanza leo tulikuwa tumeletwa na Mheshimiwa Rais hususan kushughulikia mazao mawili ya ufuta na korosho. Na mazao haya yanalimwa sana na hii mikoa yetu minne kwa maana ya Pwani, Lindi, Ruvuma na Mtwara. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais moja ni kwamba tulinde maslahi ya mkulima. Mkulima apate matunda kwenye mazao ya ufuta na korosho. Sasa maelekezo ya hasa ya Mheshimiwa Rais ni moja. Kwanza, kwa wale wote ambao walidhulumu wakulima kwenye miaka ile ya nyuma, iwe ni ufuta iwe ni korosho, ina maana fedha za wakulima ni lazima zirudishwe. Na sisi kama mkoa wa Pwani tumejipanga kama kuna wakulima walidhulumiwa malipo yao ya ufuta, ina maana kwamba AMCOS kwa maana ya vyama vya msingi, vyama vya wakulima vya msingi vijiandae kurudisha fedha hizo. Pili, kwa korosho kwa msimu wa 2018 na 2019, kama kuna AMCOS ama zimedhulumu kupitia kupunguza kwa mfano kilo za wakulima ama kuwaongezea baadhi ya wakulima fedha ambazo sio zao, maana yake ni kwamba kupitia kamati za usalama za amini za mikoa na wilaya, ni kwamba ina maana fedha hizo ambazo zimedhulumiwa na vyama vya msingi vya AMCOS ni lazima zirudi. Sasa moja kati ya mambo ambayo tutayazingatia sana kwenye msimu ambao umeanza mwezi huu ni kwamba hatutarajii tena kurudia makosa yale yale ambayo yalikuwa katika msimu wa 2018 na 2019. Ni lazima kanuni ziwe zimezingatiwa, iwe ni kwa wanunuzi lakini pia na kwa AMCOS. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana Wale wote ambao wamejiandaa kuja kununua korosho katika mkoa wetu wa Pwani, basi kanuni na taratibu za kuendesha minada ni lazima zizingatiwe. Na kama ni mnunuzi, ukinunua korosho yako ndani ya siku 4 ni lazima fedha ile iwe imeshalipwa. Na kwa mkulima ndani ya siku 10 lazima fedha yake iwe imeshalipwa. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika msimu huu ambao unaanza tarehe 13 mwezi huu wa 11. Waje katika mkoa wetu wa Pwani wanunue korosho, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ametutia sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa tuchukue hatua, na tutachukua hatua kweli kweli. Hatutathubutu, hatutaruhusu mtu yeyote ambaye anadhani anaweza akaja akadhulumu fedha za mkulima. Hapana, ajiandae kwamba sheria itamfuata kule kule aliko na mkono wa serikali mkubwa.
Sisi wananchi wa Ruvuma tumejipanga kusimamia kilimo. Mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo, hivyo tumejipanga kusimamia kuhakikisha kwamba maslahi ya mkulima tunayatetea. Na mimi ni waahidi wananchi wa mkoa wa Ruvuma chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu, tunakwenda kusimamia maslahi ya mkulima na tutakwenda kupambana na wale wote ambao wamejipanga kuwadhulumu wakulima katika mazao yao, na tunakwenda kusimamia mfumo wa ushirika katika mkoa wa Ruvuma ili tuhakikishe sasa mfumo wa ushirika ndani ya mkoa unasimama, kwa sababu ushirika ndio njia pekee ya kumkomboa mkulima. Katika mfumo wa ushirika wakulima wanakuwa na sauti moja, wakulima wanaweza kupanda bei, kupanga bei, lakini vile vile wakulima wanaweza kuwa wakapata tukawafikia serikali kuhusu masuala ya pembejeo na ushauri pia wa kitaalamu. Lakini waambie tu kwa wale wote ambao wamejipanga kudhulumu haki za wakulima, tutapambana nao kwa njia ya katafunua ndani ya mkoa. Katafunua tutaendelea kuitumia katika kuhakikisha kwamba tunamsimamia maslahi ya mkulima na bila dhuluma yoyote.
Niseme kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuita na kutukumbusha yale mambo ambayo amekuwa alizishwi nayo. Kama anavyojitambulisha Mheshimiwa Rais anaguswa sana na wananchi. Sasa alipokuja kwenye mikoa yetu amekuta kuna malalamiko makubwa ya wakulima kuwa wamedhulumiwa pesa zao. Ametukumbusha majukumu tuliyokuwa tumeanza, na sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais hatutamwangusha. Tutahakikisha wale wote ambao wamekula pesa ya wakulima wanakamatwa, wanalipa pesa na mkulima anapata haki yake. Na ni mwitikio ule ule kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba yeye ni rais wa wanyonge, rais wa watu wa chini. Lakini na sisi kule kwenye ushirika kuna changamoto nyingi sana. Kama ambavyo imeelezwa kwenye kikao, tunahitaji kwenda na mkakati mpya wa kuhakikisha tuna ushirika ambao ni imara, ushirika ambao unasimamiwa na watu waadilifu, na ushirika ambao huko kwa maslahi ya mkulima, si maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kwa msimu huu tumehakikisha kwamba hatutakuwa na upotevu wa korosho maghalani, hatutakuwa na chama cha msingi kitakachokula hela ya mkulima, lakini hatutakuwa na malipo kwa mkulima yatakayopitia kwa viongozi wa AMCOS. Malipo yatafanyika benki kwenda kwa mkulima mmoja mmoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.